Yes, e bwana, mambo vipi? Ni Brown Mwamposa. E bwana, leo nimetembelewa na mtu wa nguvu sana, TikTok mkubwa. Huyu mshikaji bwana, huwezi amini, ni mtu ambaye alikuwa anani inspire, eti anasemaje, ku expire. Eh?
Inspire.
Kuna mtu mmoja, huyu ni mshikaji mmoja ambaye alikuwa anani inspire sana kipindi ambacho nilikuwa najiunga na TikTok.
Inspire.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa nakimbizaga sana, ni wa kuitwa SMG. E bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Karibu sana Kigamboni mzee.
Shukran sana sir.
Baada hatujaonana for the first time ndo tunaonana.
For the first time sir.
Yes. Bwana huyu mshikaji naye ni TikToker, ni bonge la comedian. Eh bwana, karibu sana.
Da, shukran, shukran sana.
Ndio, mambo yanasemaje?
Ah, fresh. Sijui nyewe huko kipande hicho wanasemaje?
Au sio? Ah, huku bwana sisi tunamshukuru Mungu, tunaendeleza na harakati.
Ndio.
Tunajenga taifa sasa, sijui tunajengaje taifa.
Ah, labda uwe na matofali.
Labda uwe na matofali.
Eh, maana wengi ya sasa TikTok waga wananifahamu sasa nikiwaga na ile filter.
Eh. Ah, of course, of course.
Yeah, wengi na filter.
Watu sasa wanasema eti mimi nimeanza kufanana na filter ya TikTok.
Bana.
Ah. Eh bwana, sisi ni ma TikToker, ni ma comedian, tunaomba support zenu, tunashukuru kwa support ambazo mnatupa. Huyu ni mwanangu sana, anaitwa SMG. Nadhani sura singeni, hata kama unaweza usio unamjua, we ingia hapo kwenye akaunti yake SMG muangalie. Bonge la bwana, unasikiaga ile bonge la bwana, sema tu ndo ile tu watu wanajitoa huo fahamu, lakini bwana TikTok ina watu, ina watu kweli kweli.
Ah.
Eh bwana.
Yeah, ni kweli.
Yes, eh bwana, karibu sana. Vipi bwana, una nini cha kuambia watu wako wanaokufuatilia?
Ah, mimi cha kwanza nikopo nahitaji sapoti ya tuzidi kufuatilia, waendelee kufuatilia kile ambacho nachokifanya ya pia katika wenye kutoa ushauri unaweza kuta bwana, hiki kitu hiki tunaona kiko hivi kiko vile, ya tunafanya ili kuelimishana, kufurahishana kitu kikubwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Wengi tumechagua kwenye kufurahisha. Kwa hiyo mtu anapojua nina stress hivi hivi na hivi, najua nikiingia kwenye account ya fulani, najua nikiingia kwenye page ya bwana nani Brown Mwamposa, najua nitafurahi, nitacheka.
Ndio. Yes. Mwamposa. Yes.
Kwa hiyo mwingine najua moja kwa moja tu nikiwa niko stressed namna gani, najua tu nikiingia kwenye page ya fulani ya fulani, najua tu kidogo yes, nita have fun.
The Ndio. Ndio. Eh bwana, kila kitu tunachokifanya kinakuwa kina changamoto. Sasa mimi kuna changamoto ambazo nakutana nazo. Sasa sijui kama ni the same na changamoto ambazo unakutana nazo wewe. Labda ungetamani kushare na mtu ambaye labda anatamani kujiunga na mtandao wa TikTok, ni changamoto gani ambayo mnakutana nayo sana ma TikToker?
Ah, changamoto zipo, changamoto yes, kwa sababu hamna kazi ambayo isiyokuwa na changamoto.
Ndio.
Ya kazi zipo, kuna kwa unaweza kaa changamoto pia unaweza kuna vitendea kazi.
Ndio. Ndio.
Yes, unaweza kuwa uhaba wa vitendea kazi.
Ndio. Ndio.
Unaweza kawa na idea nzuri ila labda tuseme labda simu, umeona. Unakuwa simu labda haina quality ya namna moja au nyingine, umeona.
Ndio. Ndio.
Pia mazingira ya kufanyia kazi kidogo inakuwa changamoto.
Ndio, ndio. Ndio.
Pia kingine ya sasa pia na muda, umeona.
Ndio.
Kuna wapo watu wengi ambao mtu anasema bwana, mimi nahitaji labda tufanye kazi labda namna moja au nyingine, umeona.
Ndio.
Ila sasa anakosa, wewe unakosa muda.
Na ndio. Ndio.
Yes.
Na changamoto ambayo sana ningependa kuijua, changamoto ambayo unakutana nayo kutoka kwa mashabiki zako, ile ni changamoto gani kubwa ambayo unasema ah, mimi bwana hapa ilipofikia ni bora, yani ukaona sasa changamoto iliyokufanya ukaona sasa hapa mimi ni bora niachane na hii kazi nikaangalie mishe zingine.
Ah, hey.
Eh?
Changamoto zipo.
Eh, kama ipi hiyo?
Ah, sometimes unaweza umejitoa kweli kweli, sasa unasema ngoja nifanye content hii.
Eh. Eh.
Unajitoa kweli kweli, ila sasa kwenye support, mapokeo, umeona, yes, unaweza kupost kitu fulani, yes, unajua kwamba yes, hiki kitagusa namna moja au nyingine, ila sasa nakuja mapokeo yanakuwa ni madogo sana, umeona, nakata yani mpaka unajaribu kupiga piga ile sometimes unasema anyway, labda ngoja nijaribu, labda niingie, labda ni cheki, labda nizungumze labda na mashabiki zangu, labda sema labda waingie labda live.
Ndio. Okay. Nakata sana, inakata, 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 inakata. Yes.
Ah, see kila nikiangalia mbona wenzangu
Unakuwa kama mchungaji, unakuwa na mama mchungaji tu.
bwana, yani mtu anakaa anajiuliza namna gani sasa, da hivi wenzangu labda wana nani namna gani, umeona, kila nikijaribu unakuta tu yani viewers ni wachache sana.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana. E bwana, mashabiki, kitu ambacho tunakiomba sana kwa sisi watu ambao ni ma underground, tunaweza tukasema ni ma underground because tunaanzia kwenye game na tuko tunahitaji support yenu kubwa sana. E bwana, mimi ni Brown Mwamposa na leo nimetembelewa na Bwana, mashine ya kazi SMG. Bwana, mimi bwana nafurahi sana kututembelea, karibu tena Kigamboni.
Shukran sana. Karibu Mwananyamala.
Karibu sana. Asante sana, asante sana.
Uswahilini.